Mahakama aliyoizindua ambayo ni koti, akasema nataka iongeze kasi ya kutatua kesi za wajane na wapate haki zao kwa wakati. Kwa mimi siingilii mahakama. Ninachokifanya leo ni kuchukua takwimu ya tatizo la mirathi ndani ya mkoa wangu na kumpelekea Waziri wa Katiba na Sheria na kumsihi achukue hatua ya haraka ya kumpa ripoti Jaji Mkuu ili kesi zenu ziishe ndani ya miezi mitatu ijayo. Sababu wanaomsema wanasheria, Kiswahili chake wanasema haki ikichelewa inakuwa ifanyaje? Waswahili wanasaidia kutafsiri hapa. Haki ikicheleweshwa ni kama vile imepotea. Kwa hiyo tusingetamani haki zenu ipotee. Kwa katika hoja yangu ya pili ambayo nimesema ni kuhakikisha ya kwamba yale yote mnayoandika kwenye zile fomu na namba zenu za simu tunayapeleka sehemu husika kwa wakati, na tutatengeneza taarifa kamili itakayoonyesha na kesi yako iko kwa nani na imekaa kwa muda gani. Badala ya wewe mjane kuanza kufuatilia kupiga hodi kila siku, hiyo kazi niachie mimi Makonda, nitaifanya kwa niaba yako. Acha na mimi nijaribu. Kama uko naenda wanakutupia vitu, wanakutoa nje, acha mimi ngoja niende nione kama na mimi watanifukuza, watatoa vitu vyangu nje. Sambamba na hilo, tunao wanasheria wa kujitolea. Baada ya kuchambua hizo kesi zote, wameniambia wako tayari kufanya kazi na kuhakikisha wanawateteeni bila malipo yoyote. Lengo ni kumfuta machozi mjane na kiketi sehemu moja aseme asante Mungu kwa ajili ya Rais Magufuli ambaye kwa wakati huu na sisi tunakumbukwa. Eneo langu la mwisho la kumalizia ni eneo la malezi. Nimelisema mwanzoni, lakini naomba niseme tena. Wakina mama, tusiwaache watoto, tusiwakatie tamaa watoto wetu. Huko duniani siko salama, huko mtaani hapako salama, huko kwenye mitandao ya kijamii hapako salama. Lazima mama ujifunge kibwebwe kuhakikisha unamlinda mtoto wako. Nilisema na wala siwezi kushindwa kusema ya kwamba sasa watu wa ovyo ndio wanaonekana wa maana na wale wa maana hawaonekani na thamani. Wewe mzazi, usikubali mtoto wako akachukua tabia za watu ambao si wa mfano katika jamii. Nakumbuka zamani kijijini kwetu, kwenye vile vikao vya nzengo, hata akisimama mtu akinyosha mkono mbele, kaa kimya, nyamaza. Nini? Kuna jambo ambalo watu wanalijua ya kwamba huyu hayuko sawa. Hasa msikubali watoto wetu wakaingia na kuchukuliwa na dunia ya mitandao ya kijamii, sababu dunia sasa hivi imekuwa kiganja. Haya mambo ya madawa ya kulevya, haya mambo ya ubakaji, haya mambo ya uporaji, mpaka inafika hatua watoto wanaitwa panyarodi. Ni watoto wetu. Kuondoka kwa baba duniani kusikufanye ukaruhusu mtoto wako aingie kwenye hilo kundi. Sisi tunatamani kuona wanasayansi wanatoka Tanzania. Taifa hili ni taifa tajiri kama rais wetu anavyosema. Taifa tajiri kwa utajiri wa resources, Kwa maana ya maliasili, lakini tajiri kwa lugha, lakini tajiri hata kwa upendo, kwa sababu Tanzania ndio nchi pekee iliyoongoza mapinduzi na kuwasaidia nchi nyingi za Afrika kupata uhuru. Tanzania ndio taifa lililofanya Kiswahili kijulikane kuwa ni lugha rasmi na sasa ni lugha ya 10 kwa kuongewa duniani. Uingereza walitumia Kiingereza chao wakakolonize karibia dunia nzima na ni matajiri. Sisi tunashindwa hata kutumia Kiswahili chetu. Nilikuwa napiga hesabu za haraka haraka tu kama sijasahau, mwaka jana tumepata watalii karibia milioni.
Ni eneo la malezi. Nimelisema mwanzoni lakini naomba niseme tena. Wakina mama, tusiwaache watoto. Tusiwakatie tamaa watoto wetu. Huko duniani siko salama. Huko mtaani hapako salama. Huko kwenye mitandao ya kijamii hapako salama. Lazima mama ujifunge kibwebwe kuhakikisha unamlinda mtoto wako. Nilisema na wala siwezi kushindwa kusema ya kwamba sasa watu wa ovyo ndio wanaonekana wa maana na wale wa maana hawaonekani na thamani. Wewe mzazi, usikubali mtoto wako akachukua tabia za watu ambao si wa mfano katika jamii. Mimi nakumbuka zamani kijijini kwetu kwenye vile vikao vya nzengo, hata akisimama mtu akinyoosha mkono mbele, kaa kimya, nyamaza. Nini? Kuna jambo ambalo watu wanalijua ya kwamba huyu hayuko sawa. Sasa tusikubali watoto wetu wakaingia na kuchukuliwa na dunia ya mitandao ya kijamii. Sababu dunia sasa hivi imekuwa kiganja. Haya mambo ya madawa ya kulevya, haya mambo ya ubakaji, haya mambo ya uporaji, mpaka inafika hatua watoto wanaitwa panyarodi. Ni watoto wetu. Kuondoka kwa baba duniani kusikufanye ukakuruhusu mtoto wako aingie kwenye hilo kundi. Sisi tunatamani kuona wanasayansi wanatoka Tanzania. Taifa hili ni taifa tajiri kama rais wetu anavyosema. Taifa tajiri kwa utajiri wa resources, kwa maana ya maliasili, lakini tajiri kwa lugha, lakini tajiri hata kwa upendo, kwa sababu Tanzania ndio nchi pekee iliyoongoza mapinduzi na kuwasaidia nchi nyingi za Afrika kupata uhuru. Tanzania ndio taifa lililofanya Kiswahili kijulikane kuwa ni lugha rasmi na sasa ni lugha ya 10 kwa kuongewa duniani. Uingereza walitumia Kiingereza chao wakakolonize karibia dunia nzima na ni matajiri. Sisi tunashindwa hata kutumia Kiswahili chetu. Nilikuwa napiga hesabu za haraka haraka tu kama sijasahau, mwaka jana tumepata watalii karibia milioni 1,200,000 mpaka 700,000 kama sijakosea. Lakini tumeingiza bilioni 2 dola. Ni sawa na trilioni 4 point something. Ufaransa mimi nimeenda sana kule. Mwaka nilipokwenda 2013 nilikuta Ufaransa ina watalii milioni 80 kwa mwaka. Wakati Ufaransa wana makaburi, wana minara kuonyesha hapa tulipigana na Mjerumani tukaja kuweka huu mnara, hapa tulipopigana na Mwingereza tukaweka huu mnara, ili kaburi la mtu aliyegundua ni fununu, lakini wanapata watalii milioni 80. Sisi tuna kila kitu, watalii milioni 1 na kitu. Tatizo ni nini? Wanatuzidi kwenye kutangaza. Sisi tunatangaza vitu vya ovyo, wao wanatangaza vitu vya maana. Leo hii utalii, tukiamua kufanya kampeni ya tourism, tukapata watalii milioni 10. Tukipata watalii milioni 10 tuna uwezo wa kupata zaidi ya trilioni 30. Bajeti yetu inaweza kuendeshwa na utalii tu. Wengine wote msilipata kodi. Siongelea misitu, siongelea gesi, siongelea bahari, siongelea madini. Lakini tunapromote vitu vya ovyo, tunaacha vitu vya maana.
Kwa msiruhusu watoto wetu wakaingia huko. Tuwafundishe watoto wetu kuingia kwenye mitandao ya kijamii kufanya mambo ya muhimu. Juzi nimeona kijana mmoja kaweka kitu kwenye mtandao wa kijamii, mwalimu anafundisha mnene, comment zilizotoka pale na like zaidi ya 2000. Akaweka mwalimu mwingine mwembamba wa kawaida anafundisha, waliopita kwenye ule ukurasa hawazidi 20. Huko si salama tunakoelekea. Kwa hiyo niwasihi tena, wakina mama wajane, msikatie tamaa watoto mliowabeba mimba miezi